Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kanisa la Waaminio wa Ujumbe wa Malaki 4:5-6 lililoko Mkundi, Morogoro, Tanzania, wanayo furaha kubwa kukukaribisha kwenye ibada zao za ajabu zenye uwepo mkuu wa Mungu, uponyaji, wokovu, miujiza, ishara na maajabu zilizofungua wengi. Ratiba za ibada ni kama ifuatavyo: Jumapili saa 3 kamili hadi saa 8 kamili mchana ibada. Jumatano saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni mafundisho, na Ijumaa saa 2 kamili hadi saa 8 kamili usiku mkesha. Kufika kanisani, panda magari ya Mkundi, shuka kwa Lung'wawa, halafu uliza kanisa la Waaminio wa Ujumbe lililoko kwa Godi Mkondya, na ukifika utaona bango letu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676 76 97 69, 0679 76 97 69 au 0763 555 844, 0763 555 844. Ewe mwenye dhambi, mgonjwa, kutana na Yesu Kristo live. Ameponya wengi. Yote yawezekana kwake yeye aaminiye.
Ni kwa muda mrefu hatukuwa hewani, lakini Mungu ametujalia neema.
Amina.
Tumerudi tena hewani.
Amen.
Na moto ni ule ule.
Amina.
Wembe ni ule ule.
Amen.
Injili ni ile ile.
Amina.
Na tunahubiri injili ya asili.
Amina.
Ile injili ya baba zetu mitume.
Amen.
Huenda siku hizi haina soko sana.
Kweli.
Kuna injili nyingi za kisasa.
Amen.
Lakini pamoja na injili nyingi tulizonazo, bado kuna injili ya asili.
Amen. Amina.
Injili ya kweli ya Biblia.
Amen.
Kwa hatuna mawazo yetu, hatuna misisimko yetu, tuna neno la Mungu.
Amen. Amina.
Na hilo ndio linaloweza kukusaidia msikilizaji wangu. Kwa hiyo karibu, na kama una daftari basi hebu jiandae kuandika maandiko.
Amen.
Na kama hata una rafiki yako basi hebu mwalike asogee karibu na redio yake.
Amen.
Naamini atabarikiwa pia.
Amina.
Pengine yuko mbali, mwambie afungulie Okoa FM.
Amen.
Tayari Roho wa Mungu yuko hapa jukwaani kwa ajili ya kuzihudumia nafsi zetu.
Amina. Amen.
Hebu kabla ya yote, hebu tuzungumze na mwandishi wa Biblia, alafu tutaweza kuendelea.
Amen. Amen.
Baba mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya jioni hii ya leo ambayo Mungu umetupa kibali na neema kuwa hapa studio kwa ajili ya neno lako.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Hatuko hapa kwa ajili ya siasa, hatuko hapa kwa ajili ya kutafuta umaarufu au jina letu liwe kubwa.
Amen. Amen. Amen.
Tuko hapa kwa ajili ya kuhubiri Injili.
Amen.
Naomba sasa Bwana Yesu Kristo, wasikilizaji wamefungulia stesheni hii maeneo mbalimbali wakiwa na matumaini ya kupata kitu fulani kutoka kwako.
Amen. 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 Amen.
Tunakualika usiwapite jioni hii.
Amen.
Kama ni wagonjwa, Mungu usiwapite, wape afya njema Bwana.
Amina. Amina.
Kama ni wenye dhambi usiwapite pia, wape wokovu wako.
Amen. Amina.
Kama Mungu kuna mashida yoyote, ziwe ni za kiroho, ziwe ni za kimwili, hebu zipate suluhisho jioni ya leo.
Amen. Amina. Amina. Amina, Bwana.
Bariki neno lako Bwana Yesu, tunapokwenda kulisikia, hebu livuviwe liwe hai kutosha kubadilisha maisha yetu Bwana.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Nami mnenaji najikabidhi tu mikononi mwako, hebu nitumie tu unavyotaka kusaidia wasikilizaji haya.
Amina. Amina, Amina.
Baba, tunapinga roho zote za kuzimu, hazina nafasi kuanzia dakika hii.
Amina. Amina.
Mapepo ya kidini, mapepo ya kutokuamini, tunayazuia asipate nafasi saa hii.
Amina. Amina.
Wakati neno linapokwenda kuhubiriwa, jalia Bwana lipate mahali pazuri pa kutua, moyo fulani unaweza kuliamini na litakapoingia libadilishe maisha hayo.
Amina. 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 Amina.
Katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi mikononi mwako, amen.
Amina Bwana.
Kitabu cha Yohana sura ile ya 6 na mstari ule wa 66 hadi wa 69 ndilo andiko letu tutakalolisoma jioni ya leo. Yohana sura ya 6 mstari wa 66 hadi ule wa 69. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Amina. Amina.
Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Amina. Amen.
Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Amen. Amina Bwana.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Amina.
Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
Amina.
Bwana naongeze baraka katika kusomwa kwa neno lake.
Amen.
Msikilizaji, jioni ya leo Mungu ameweka ujumbe moyoni mwangu ambao naamini utakuinua.
Amina. Amen.
Na tumesoma haya maandiko na ili andiko hapa mstari ule wa 68, twende kwa nani?
Amina.
Hilo ndio somo letu.
Amen.
Twende kwa nani?
Amen.
Hili ndilo somo letu. Ulikuwa ni wakati ambapo Yesu Kristo amehubiri injili ngumu, niite ngumu namna hiyo, na hakufafanua.
Amen. Amina.
Alianza tu kuwaeleza wanafunzi wake, mtu asipoinywa damu yangu na kuula mwili wangu hana uzima ndani yake.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Amina.
Amina.
Na akasema mwili wangu ni chakula na damu yangu ni kinywaji.
Amen. Amina.
Sasa hawa mitume walikuwa wamelelewa katika misingi mizuri ya Torati.
Amen.
Na Torati ilikuwa imewakataza kula nyama za watu, imewakataza kunywa damu za watu.
Amina. Amina.
Alafu wanashangaa huyu mchungaji anayeitwa Yesu akiwaambia wale mwili wake.
Amina.
Mahubiri siku yalibadilika. Siku zote kwa nahubiria injili kama tunavyohubiri, lakini siku hiyo akaambia hapana, leo nataka mle mwili wangu, mnywe damu yangu, na msipofanya hivyo hamna uzima wa milele ndani yenu na mtapotea milele.
Amina. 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 Amen.
Alafu ngoja nikwambie msikilizaji, Yesu hakufafanua wanakulaje mwili wake, wanakunywaje damu yake, hakuelezea habari hiyo.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Alisema tu usipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu hauna uzima.
Amina. Amina. Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na kabla ya hapo walikuwa wameshawasikia Mafarisayo wakihubiri ya kwamba Yesu ni Beelzebuli, Yesu ni mkuu. Beelzebuli maana yake mkuu wa mapepo.
Kweli.
Na wameshafundisha kwenye masinagogi yao kwamba Yesu ni mkuu wa mapepo.
Amen.
Na mnafahamu wachawi wanakunywa damu na vitu kama hivyo. Kwa waliposikia Yesu anaongea habari ya kula mwili wake na kunywa damu yake, hili jambo likawakwaza wanafunzi, likawakwaza baadhi ya wanafunzi.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Wakasema hapana, haiwezekani. Huenda Farisayo alituambiaga kwamba huyu ni Beelzebuli, yamkini ni kweli atakuwa ni Beelzebuli. Bwana anatuambia tule mwili wake, Bwana anatuambia tunywe damu yake.
Amen.
Hapana, wakajikwaa.
Amina.
Na Biblia inasema hakuishia hapo.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Akawaambia kama hilo limewakwaza, vipi mtakapomuona mwana wa Adamu akirudi alikotoka?
Amina. Amina.
Wakashangaa, kwani ametoka wapi?
Amen.
Mbona tunajua amezaliwa na Mariamu hapa, ametoka wapi mtu huyu?
Amen. Amina.
Likawakwaza tena. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na mimi huenda nazungumza na mtu ambaye amekwazwa na neno la Mungu mahali fulani, lakini na ujumbe mzuri.
Amina. Amen.
Yesu alisema ni heri mtu asiyekwazwa na mimi.
Amina.
Usikwazwe na neno, kwanza na chochote kisicho neno, lakini neno lipokee.
Hiyo ni kweli. Amen. Amen.
Kwa Yesu alipozungumza maneno haya, Biblia ndio inaanza inatuambia kwa ajili ya hayo ambayo Yesu ameyasema, wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Kanisa la Yesu likafilisika.
Amina.
Wafuasi wakaondoka.
Ni kweli.
Wahubiri, alikuwa na wahubiri mashuhuri 70, nao wakamwacha wakaondoka, wakarudi kwenye madhehebu yao.
Amen. Hiyo ni kweli. Amina.
Wote wakapukutika.
Hiyo ni
Alikuwa na watu zaidi ya 5,000 wakati mwingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wote wakamwacha, wakamwacha peke yake na kanisa lake na wanafunzi 12.
Amina. Amina. Amina.
Tena na mmoja ni Yuda Iskariote, naye alibaki japo atakuja kumsaliti baadaye.
Hiyo ni kweli. Amina.
Kwa kanisa la Yesu likapoteza wanafunzi, likapoteza wafuasi, likaporomoka kwa lugha ya kawaida.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina, Bwana.
Lakini ngoja nikwambie msikilizaji, Yesu hanaga hasara, hakuwabembeleza, hakuambii mbona mnaondoka, mnaniacha peke yangu, nitahubirije injili, nani atanisaidia huduma hapa kanisani?
Amen. Amina. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Yesu hakuwa na muda huo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu hakuwabembeleza, akamwambia basi, mstari wa 67, Basi Yesu akawaambia wale thenashara, yaani 12, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
Amina. Amina. Amen.
Hao wameondoka.
Amina.
Wahubiri 70 wameondoka.
Amen.
Wale 5,000 wameondoka.
Amen.
Wamekwazwa na neno.
Amina.
Wakakimbia kanisa.
Amen.
Wakahama kanisa kwa sababu ya neno ambalo nimelihubiri na sijalifasiri.
Amen. Amen.
Je, na ninyi 12, ninyi mitume mnataka kuondoka?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu tuone jibu lao.
Amina.
Biblia inasema hivi, basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Amina. Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Hii inaonyesha Petro alikuwa ameshawishika sana na injili ya Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amina.
Ameshawishika sana na mahubiri ya huyu kijana Mgalilaya mwenye miaka 33 na nusu tu.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Alishawishika kutosha hata akakosa kwa kwenda.
Amina. Amina.
Niache injili hii, niache kanisa hili, niache ukweli huu, niende wapi?
Hiyo ni kweli. Amen. Amen.
Akaambia, Bwana, twende kwa nani?
Amina.
Na hilo ndio somo letu jioni ya leo.
Hiyo ni kweli.
Twende kwa nani?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amen.
Twende kwa nani?
Amina.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Amina, Bwana.
Si tu kwamba anayo maneno ya uzima wa milele, yeye mwenyewe ni neno la uzima.
Amen.
Kwa sababu Biblia ilisema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika mwili, akakaa kwetu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe ni neno la uzima.
Amen.
Na unapomla hakufafanua.
Amina.
Hata Petro hakuelewa anakulaje mwili wa Yesu, anakunywaje damu ya Yesu, lakini ilimradi ni Mungu amelisema, aliliamini hivyo hivyo.
Amen. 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 Amina.
Hakuhitaji kulielewa, alihitaji kuliamini, ili mradi ni neno la Mungu.
Amina.
Na hata angeambiwa nile, Petro alikuwa tayari kula.
Amina. Ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini msikilizaji, hebu nisikuache tu mashakani.
Amen.
Yesu ni neno.
Amina.
Kwa aliposema msipoula mwili wangu, amina, yeye ni neno.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amen. Na damu yake ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwenye uhai wa ile damu kulikuwemo uhai wa Mungu ambao ni Roho Mtakatifu.
Amina. Hiyo ni kweli.
Kwa ndicho Yesu alikuwa anazungumzia.
Amen. Amen.
Kumla yeye, kuula mwili wake ni kula neno.
Amina. Amen.
Na tunakula kwa imani.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na kuinywa damu yake ni kujazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndivyo vitu ambavyo Yesu alizungumzia kwamba usipo kula neno langu ukaliamini na kujazwa Roho Mtakatifu, hauna uzima ndani yako.
Amen. Amina. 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 Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nimejaribu tu kuweka msingi kwa somo letu kwamba twende kwa nani?
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina Bwana.
Tunaishi katika siku za mwisho.
Amina. Hiyo ni kweli.
Msikilizaji, tunaishi katika wakati mgumu sana.
Amen. Amina.
Tunaishi katika wakati ambao ulimwengu umechafuliwa na dini za uongo na mafundisho ya uongo.
Amina, hiyo ni kweli. Amen. Amina.
Tunaishi katika ulimwengu ambao mtu anakurupuka tu anaanzisha imani from nowhere, kaota tu ndoto ya pengine mawe ya upako, anakuja na mawe ya upako.
Kweli. Amina. Amen.
Mwingine anaota keki ya upako, anakuja na keki ya upako.
Amina. Hiyo ni kweli.
Mwingine anaota si godoro la upako, anakuja na godoro la upako.
Amen.
Mwingine hiki, mwingine hiki, na wamezuka wengi mpaka unachanganyikiwa.
Kweli. Amina. Hiyo ni kweli.
Tunaishi katika majira kama haya.
Amen.
Tunaishi katika majira ambayo watu wanahangaika, wapi ipo kweli, wapi lipo neno?
Amina.
Na ndio somo langu linasema twende kwa nani?
Amen. Amen.
Katika mazingira kama haya, twende kwa nani?
Amina.
Twende kwa dhehebu lipi?
Amen.
Twende kwa mchungaji yupi?
Amen.
Twende kwa kanuni gani ya imani?
Amina.
Huenda na wewe una swali kama hilo.
Amina.
Jioni ya leo tunalo jibu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina Bwana. Asante.
Kwa hiyo tunaishi katika siku ambazo kuna kuchanganyikiwa.
Amina.
Madhehebu ni mengi kama utitiri.
Kweli. Kweli.
Hili linasema hivi, lile linasema vile, mpaka unachanganyikiwa msikilizaji.
Amen. Amina. Hiyo ni kweli.
Lakini katikati ya huu mchafuko wote, katikati ya huu mlipuko wote, bado neno la Mungu lipo mahali fulani.
Amina. Amina. Amina, Bwana.
Bado neno la Mungu linaweza kutuongoza na kutuonyesha ukweli mahali ulipo.
Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina, Bwana. Amen.
Kwa ni wakati wa mahangaiko, watu wakitafuta mahali pa kwenda wasipapate.
Amina. Amina.
Na Biblia ilitabiri kwamba hali hii ingekuwa hivyo.
Amen. Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina Bwana.
Amina. Biblia ilitabiri jambo hilo katika kitabu cha Amosi sura ya 8 na mstari wa 11 hadi wa 13.
Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Amosi 8:11 hadi 13. Hebu tusomee mtumishi wa Mungu Abel.
Tasoma.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu.
Amina.
Angalia, kuna siku zinakuja.
Amen.
Wakati nabii Amos anaongea maneno hayo, Hizo siku zilikuwa hazijaja bado.
Amina. Amina.
Aliziona zikija.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Angalia, siku zinakuja, asema nani?
Bwana Mungu.
Ehe.
Ambazo nitaleta njaa katika nchi.
Sasa angalia, Mungu anaahidi kuleta njaa.
Amen.
Katika nini?
Nchi.
Nchi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu mwenyewe
Amen.
Amina.
anatuahidi kutuletea njaa.
Amen.
Amen.
Katika nini?
Katika nchi.
Ehe.
Si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji.
Amen. Amina.
Si njaa ya kukosa ugali, na maharage, na wali, na pilau.
Amina. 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 Amina.
Huenda hivyo vikawepo.
Amina.
Lakini kuna njaa nyingine.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Si kiu ya kukosa maji ya kunywa.
Amen.
Amina.
Kuna kiu nyingine.
Amina.
Amen.
Anasema
Bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Amina. Hiyo ni kweli.
Amen.
Biblia inatabiri kutakuwa na njaa siku hizi za mwisho.
Amina.
Si ya kukosa chakula cha mwili.
Amen.
Si ya kukosa maji ya kunywa.
Hiyo ni kweli.
Bali kukosa kulisikia neno la Bwana.
Amina. Amen.
Si kwamba hakutakuwa na makanisa.
Amen.
Yapo mengi tu.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Si kwamba hakutakuwa na dini.
Amen.
Zipo nyingi.
Ni kweli.
Si kwamba hakutakuwa na wahubiri.
Amen.
Wapo wengi.
Ni kweli.
Lakini shida wana neno la Bwana.
Amina. Hiyo ni kweli.
Shida wana neno la Mungu.
Amen.
Wanachohubiri ni neno la Mungu.
Amina.
Au ni mawazo yao.
Ni kweli.
Au ni misisimko yao.
Kweli.
Pengine nasikiliza, naongea na mhubiri mwenzangu.
Amen.
Uwe makini na unachohubiri.
Amina. Hiyo ni kweli.
Unachofundisha watu.
Amina.
Hakikisha ni neno la Mungu.
Amina.
Amina.
Na si mawazo yako.
Amina.
Hizo nafsi tutadaiwa wahubiri wenzangu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Anasema hivi, bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Amina.
Kutakuwa na maneno mengi ila maneno ya Bwana yatakuwa adimu.
Kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na wewe msikilizaji, kama ni kweli ni mfuatiliaji, utaniunga mkono kwamba hili andiko limetimia.
Amen.
Amina.
Amina.
Neno la kweli la Mungu leo ni adimu.
Amen.
Amina. Hiyo ni kweli.
Unauziwa tu mafuta unaondoka.
Amen.
Hakuna neno.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unauziwa tu na kanyaga tu mafuta sio na kadhalika, unaondoka.
Amina.
Hakuna neno la kuisaidia nafsi yako.
Amina.
Haleluya.
Hiyo ni kweli.
Hakuna injili ya kuiponya nafsi zako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Injili siku hizi imekuwa ni biashara.
Kweli.
Watu wapige hela, wajenge, waishi vizuri, na si kusaidia nafsi yenye dhambi kuokolewa.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Amen. Amina. Amen.
Ndicho hiki mtumishi wa Mungu Amosi anatuambia.
Amina. Amina Bwana.
Kwamba Mungu ataleta njaa.
Amina.
Watu watapata njaa ya kutafuta neno.
Amina.
Wameona mafuta upako, wameona hiki, wameona maji ya upako, keki za upako na kadhalika.
Amen. Amina. Amina.
Amina.
Ndani yao bado kuna njaa.
Amina.
Ndani yao bado kuna kiu.
Amina.
Iko wapi neno?
Amina.
Nimejiunga na hili kanisa muda mrefu.
Amen.
Bado ni mwenye dhambi vile vile.
Amina.
Bado ni kahaba vile vile.
Amina.
Bado ni mzinzi vile vile.
Amina.
Bado ni muongo vile vile.
Amen.
Neno liko wapi?
Amina.
Kuna njaa ndani ya watu.
Amina.
Tunaongea na watu ambao pengine wameacha hata kwenda makanisani.
Amen.
Wamebaki tu majumbani.
Ni kweli.
Kajiunga na hili kakuta ni ulaghai.
Amen. Ni kweli.
Kajiunga na hili kajikuta ni ulaghai.
Amina.
Kajiunga na hili kajikuta ni ulaghai.
Amina.
Leo tunalo jibu kutoka mbinguni.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina Bwana.
Mstari wa 12.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari.
Amen.
Watatanga
Tanga
Tanga. Ndio.
toka
bahari bahari.
hata
Amina.
Na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki.
Kweli.
Watapiga mbio wakienda huko na huko.
Amen.
Kulitafuta neno la Bwana.
Amina.
Wasilione.
Hilo ndio jambo la kusikitisha.
Hiyo ni kweli.
Amen.
Bora wangeliona.
Amen.
Lakini Biblia inasema wasilione.
Amen. Amen.
Amina.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo inaonyesha kutakuwa na njaa.
Amen.
Amina.
Watu watakuwa wakitangatanga.
Amina. Hiyo ni kweli.
Toka bahari moja hadi bahari nyingine.
Amen. Amina.
Wakitafuta neno.
Amen.
Amen.
Na somo letu ni twende kwa nani?
Amen, amen.
Ambaye ana neno.
Amen.
Amen.
Twende kwa nani?
Amen.
Ambaye ana injili ya kweli.
Amina.
Amina.
Twende kwa nani?
Amen.
Atakayetueleza ukweli.
Amina.
Haudhuru unatuchuna ngozi.
Amina.
Haudhuru unatukatakata.
Amina.
Lakini tu ili mradi ni ukweli.
Amen.
Tunamtafuta huyo.
Amina
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina,
Amina Bwana.
Na nashukuru kweli ipo redioni sasa ina.
Amina Bwana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo watatangatanga toka bahari.
Amina. Amina.
Wakitafuta neno la Bwana.
Amen.
Cha kusikitisha, Biblia inaniambia wasilione.
Amina.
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 Wasilione.
Amen.
Kwa hiyo inaonekana wahubiri wengi hawatakuwa na neno.
Amina, hiyo ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imani nyingi zitapoteza neno.
Amina, hiyo ni kweli.
Kutakuwa na maneno ya wanadamu.
Ni kweli kabisa.
Na mafundisho ya wanadamu.
Ni kweli kabisa.
Amen.
Lakini neno la Mungu lililowajia mitume inaonekana wazi litakuwa adimu.
Amen. Amina. Amina. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ehe, mstari wa 13 malizia.
Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu.
Amen.
Inatosha. Watazimia kwa kiu.
Kiu.
Na tunaishi wengi wamezimia.
Amen. Kweli kabisa.
Wamebaki majumbani.
Ni kweli.
Hawajui waende wapi.
Amina.
Walijua anakuja mhubiri mmoja Morogoro, wanadhani labda kuna kweli.
Amen.
Ni kweli.
Wataenda wataenda wanakuta oh.
Amina. Amina.
Oh.
Amen.
Haleluya.
Amina Bwana.
Lakini nikwambie msikilizaji, nina habari njema jioni ya leo.
Amina. Amen.
Unapoona noti bandia, ujue kuna halali mahali fulani.
Amina. Amen.
Amina.
Amina.
Unapoona kuku bandia, ujue kuna kuku wa asili mahali fulani.
Amina. Amina. Amina Bwana. Hiyo ni kweli.
Haleluya. Kwa sababu siku zote bandia ni kopi ya original.
Amina. Amen. Amina. Hiyo ni kweli.
Na original ni neno la Mungu.
Amina.
Amen.
Na tumekuja hapa na neno la Mungu.
Amina Bwana.
Hatuna maneno yetu, hatuna mawazo yetu, tuna neno la Mungu.
Amen. Amina.
Ambalo Biblia ilisema lingekuwa adimu.
Amina Bwana. Amen.
Andiko hili linasema wasilipate.
Amina.
Lakini kitabu cha Zekaria sura ya 14.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mstari wa 6 na wa 7.
Amen.
Unatupa tumaini.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Unatupa tumaini pale.
Amen.
Amina.
Hebu soma mtumishi wa Mungu Abeli. Zekaria 14:6 na 7.
6 na 7. Tasoma.
Amen.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba nuru yake haitakuwa na mwangaza na kiwi, lakini itakuwa siku moja iliyojulikana na Bwana, si mchana wala si usiku, lakini itakuwa ya kwamba wakati wa jioni kutakuwako nuru.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Biblia inatabiri, inaahidi wakati wa jioni kutakuwako nuru.
Amina.
Na kipindi hiki kinaitwa nuru ya jioni.
Ya jioni. Amen.
Kwa hili andiko limetimia masikioni mwetu.
Amina. Amen.
Hiyo nuru ya jioni iko hapa redio.
Amina. Amina.
Hiyo nuru ya jioni iko hapa kukusaidia.
Amen.
Huenda umekata tamaa msikilizaji.
Amina Bwana. Amen.
Hii ni nuru ya jioni kukusaidia wewe uliyetangatanga.
Amina. Amen.
Mimi mwenyewe nilitangatanga sana.
Amina. Hiyo ni kweli.
Nimezurura madhehebu mengi.
Amina. Hiyo ni kweli.
Nikitafuta ukweli.
Amen.
Neema ya Mungu ikanisaidia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Kwa hiyo inaonyesha makanisa yatakuwa mengi.
Kweli kabisa.
Ndio ile bahari watahama kutoka bahari hata bahari.
Amen. Amina.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 15.
Amen. Amen.
Ufunuo 17 mstari wa 15 inatafsiri lile neno bahari pale ni nini?
Amen.
Amen.
Haimaanishi bahari ya Hindi, haimaanishi Pacific Ocean, haimaanishi sijui bahari ya Atlantic.
Amen. No, no. Amen.
Inamaanisha bahari inamaanisha nini?
Amen.
Soma mtumishi wa Mungu Abeli mstari wa 15 Ufunuo sura 17.
Amen. Amina.
Amen.
Nitasoma katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Amen.
Soma mstari wa kwanza ili aipate vizuri msikilizaji.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi.
Amen. Amina. Amen.
Sasa, kuna kahaba mkuu. Sio somo langu leo, kahaba ni nani?
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku nyingine Mungu akitujalia.
Amen.
Lakini anaketi juu ya maji
mengi.
Mengi.
Amen.
Kama bahari.
Amen.
Amen.
Sasa hayo maji mstari wa 15 ndio Roho wa Mungu anafasiri.
Amen. Amen.
Amen.
Hayo maji ni nini?
Amen. Amen.
Si maji kama maji haya.
Amina.
Ni mataifa, makabila.
Amen.
Amina.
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 Na lugha.
Amen.
Hayo maji ni watu.
Amina.
Ni makusanyiko ya watu.
Amen. Hiyo ni kweli.
Inaposema watazurura kutoka bahari
Amen.
Amen.
hata bahari.
Amina.
Ni wanahama kutoka kusanyiko fulani la dini
Amen.
Amen.
hadi kusanyiko jingine.
Amen.
Amen.
Leo yuko kanisa la dhehebu hili, kesho yuko dhehebu lile, akitafuta ukweli,
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
akitafuta neno.
Amina.
Lakini Biblia inasema asilipate.
Amen.
Amina. Hiyo ni kweli.
Asilione.
Amen.
Kwa sababu inaonyesha makanisa yangekataa neno.
Amen.
Neno. Amina.
Siku hizi za Amen.
Mwisho. Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amen.
Na hata Roho wa Mungu alitabiri jambo hilo kwamba siku za mwisho watu wangeikataa kweli.
Amina. Amen.
Amina, hiyo ni kweli.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4.
Amen.
Ehe.
Wa 3 na wa 4. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Amina.
Watu watakataa.
Hiyo ni kweli.
Amen.
Makanisa yatakataa.
Amen.
Wahubiri baadhi watakataa.
Amina.
Amina.
Mafundisho yenye uzima.
Amina.
Kumbe kuna mafundisho yenye uzima.
Amina.
Na mafundisho yasiyo na uzima.
Uzima. Amen. Hiyo ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Na mafundisho yenye uzima ni neno la Mungu.
Amina.
Kwa sababu Yesu alisema maneno ninayowaambia ni roho
Amen. Amen.
Amen.
tena ni uzima.
Ni kweli.
Amina. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amen.
Biblia inasema watayakataa mafundisho yenye uzima.
Amen.
Amen.
Ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi.
Amen. Amen.
Ila kwa kufuata nia zao wenyewe.
Amina.
Watajipatia walimu makundi makundi.
Hiyo ni kweli.
Ndio yale makundi sasa, bahari
Amina.
Amen.
hadi bahari.
Amen.
Kundi fulani la kanisa,
Amina.
Amen.
kundi fulani, kundi fulani,
Amen.
Amen.
kundi. Na ndicho Biblia inasema watajipatia walimu
Amen.
Amina.
makundi makundi.
Amen.
Amina.
Haya madhehebu, dhehebu hili, lile, dhehebu lile, dhehebu lile, dhehebu lile.
Amen. Amen. Amina.
Ni hayo makundi Biblia inazungumza
Amen.
Amina Bwana.
hapo tukinena kiroho.
Amen.
Watajipatia walimu makundi makundi.
Amen. Kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Amina.
Kinachofanya tuwe na madhehebu ni masikio ya utafiti.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutaki kuliamini neno vile linasema.
Amina, ni kweli.
Ila tunataka tuwe na kitu fulani, tuonekane tofauti na fulani.
Amen.
Amen.
Na ndio maana sisi waaminio si madhehebu.
Amina.
Ni watu walioitwa kutoka madhehebu mbalimbali.
Amina Bwana.
Wakarudi kwenye neno
Hiyo ni kweli.
Amen.
Amina.
Wakarudi kwenye Biblia waliokuwa nayo mitume.
Amen. Amina.
Kwa sisi si madhehebu.
Amina.
Sisi ni Wakristo.
Amina.
Wanaoamini. Biblia inasema waliitwa waaminio.
Amina.
Ndio maana sisi tunaitwa waaminio.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe sana.
Amina Bwana.
Nao
Mstari wa 4. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli.
Amina.
Na kuzigeukia hadithi za uongo.
Amina. Hiyo ni kweli.
Watajiepusha hata wahubiri ukweli.
Amina.
Watajiepusha nao.
Amina. Hiyo ni kweli.
Hata uwaeleze ukweli, uwasomee kwenye maandiko.
Amen.
Amen.
Watajiepusha nao.
Amina.
Hawataki kusikia ukweli.
Amina. Hiyo ni kweli.
Kizazi kisichotaka kuambiwa ukweli.
Amina. Hiyo ni kweli.
Hata katika hali tu ya siasa, wewe uwe mkweli utauawa.
Ni kweli. Amina. Hiyo ni kweli.
Utapingwa, utachukiwa.
Amen.
Amen.
Hata kwenye familia zetu tukiwa mkweli sana utachukiwa.
Amen. Ni kweli kabisa.
Ni roho ya wakati huu.
Amen.
Watu hawataki ukweli.
Amina.
Wanataka uongo.
Amina.
Na imeingia mpaka kwenye mambo yetu ya imani.
Amina. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Watajiepusha wasisikie yaliyo kweli.
Amen.
Na kuzigeukia
Okay. Bali na kuzigeukia hadithi za uongo.
Na kuzigeukia hadithi za uongo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa nilikuwa najaribu kuweka msingi kwa somo letu.
Amina Bwana.
Twende kwa nani?
Amina.
Biblia inaahidi kuna watu wangegeukia hadithi za Zikaonekana ni kama ni neno la nani?
uongo. Amen.
La Mungu.
La Mungu.
Amina.
Na kwa msaada wa Mungu tungeweza kuchambua baadhi ya hadithi hizo.
Amen.
Amen.
Lakini hebu tu niziache.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini katikati ya huu uongo wote, hizi hadithi za uongo Biblia inazozisema.
Amina. Amen.
Amina.
Amina.
Bado kuna ukweli.
Amina. Hiyo ni kweli.
Na neno la Mungu ndiyo Sasa swali ni twende kwa nani?
ukweli. Amina. Amen.
Jibu langu ni twende kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amen. Amen.
Hapo pekee.
Amina.
Twende kwa Yesu Kristo.
Amen.
Hapo ndipo nakualika msikilizaji, uende mahali ambapo unajua Yesu yuko.
Amina. Amina Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli kujiunga na kanisa si jambo baya.
Amen.
Litakufanya uwe mwadilifu.
Amen.
Uache kuvuta sigara.
Ni kweli.
Uache kunywa pombe.
Ni kweli.
Lakini halikupi uzima wa milele.
Amen. Hiyo ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Haikupi uzima wa Itakufanya uwe mtu mzuri.
milele. Amen.
Jirani mwema.
Amina.
Mtu mwema.
Amen.
Lakini haikupi uzima wa milele.
Amina.
Kuna mtu mmoja tu anayekupa uzima.
Amina.
Ni Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kwa mtu wa kumwendea ni Yesu.
Amina.
Yule yule ambaye Petro alisema twende kwa nani?
Amen.
Amen.
Wewe una maneno ya uzima.
Amina.
Huyo ndiye anayekualika uende kwake.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina
Na jioni ya leo kwa msaada wa Mungu tutaona unaendaje na dakika chache hapa.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa tunazo sababu za kwenda kwa Yesu.
Amina. Amen.
Ziko sababu.
Amina.
Hatuendi tu.
Amen.
Kwa nini twende kwa Yesu?
Amen.
Kwa nini tumtafute Yesu?
Amina.
Kwa nini Yesu?
Amen.
Kwa nini isiwe dini?
Amen.
Kwa nini isiwe dhehebu?
Amen.
Kwa nini isiwe kanuni ya imani?
Amina.
Kwa nini iwe Yesu?
Amen.
Amen.
Ziko sababu, ndugu msikilizaji.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tutaangalia sababu chache leo na nyingine tutaendelea wakati mwingine.
Amina.
Sababu ya kwanza.
Amen.
Sababu ya kwanza.
Amina.
Yesu ndiye njia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu ndiye njia.
Amina.
Leo nataka niongee kwa ujasiri.
Amina.
Kanisa sio njia ya kwenda mbinguni.
Amina. Hiyo ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji sio njia ya kwenda mbinguni.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Askofu sio njia ya kwenda mbinguni.
Amina. Hiyo ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Kuna njia moja tu ya kwenda mbinguni.
Amina. Amen.
Na hiyo ni Yesu Kristo peke yake.
Amina Bwana.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Kuna njia ambayo imewekwa na Mungu.
Amina.
Na kuna njia zilizowekwa na wanadamu.
Hiyo ni kweli.
Yesu ni njia iliyowekwa na Mungu.
Amen.
Kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutupeleka mbinguni.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu alipohitaji twende mbinguni, hakutaka kila mtu aje anavyojisikia.
Amina.
Amen.
Kila mtu aje anavyojiona.
Amen.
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 Madhehebu ng'ombe wote tunaenda mbinguni, ni uongo.
Hiyo ni kweli.
Mengine hayaendi.
Amina.
Amen.
Amen.
Vizuri tuwe makini.
Amen.
Tuelezane ukweli.
Amina.
Si wote wanaokwenda mbinguni.
Amina. Hiyo ni kweli.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni vizuri uwe makini ukague.
Amina.
Huko mbinguni kweli panafikika.
Amina.
Hapo ulipo unapohubiriwa, hiyo mbingu inafikika.
Ni kweli.
Chukua Biblia si unayo?
Amen.
Soma ifuatilie.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alipotaka tufike mbinguni, alituwekea njia.
Amina. Amina. Hiyo ni kweli.
Amen.
Kwa hiyo hutakuja mbinguni unavyotaka.
Amen. Amen.
Utakuja Mungu anavyotaka.
Amen.
Kwa utaratibu aliouweka Mungu.
Amina.
Na Mungu aliweka njia ya kwenda mbinguni.
Amina.
Yesu Kristo akawa njia.
Amina Bwana.
Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 anzia wa 4.
Amen. Okay, nitasoma. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Amen.
Yesu akamwambia, Mimi ndimi njia.
Amina.
Basi.
Amina.
Inatosha.
Amen.
Mimi ndimi njia.
Amen.
Nilitaka tu hapo.
Amina.
Mimi ndimi Kwa njia ya kwenda mbinguni.
njia. Amen. Amina.
Mtu.
Amina. Hiyo ni kweli.
Sio dhehebu.
Amen.
Sio dini.
Amina.
Sio kanisa.
Amina.
Ni mtu.
Amen.
Na mtu huyo ni Yesu Kristo.
Amina Bwana.
Kama huna Yesu hakuna mbingu.
Ni kweli. Hiyo ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haidhuru huwa kidini jinsi gani.
Amen.
Umenena kwa lugha jinsi gani.
Amen.
Umefanya miujiza jinsi gani.
Hiyo ni kweli.
Yuda naye alifanya miujiza.
Hiyo ni kweli. Amina.
Alitoa pepo.
Amen.
Na akaishia kuzimu.
Amina.
Kwa kutoa kufanya miujiza hakukuingizi mbinguni.
Amen.
Hiyo ni kweli. Amina.
Sababu gani Yuda alienda kuzimu?
Amen.
Hakufika Pentekoste Yesu
Amina.
Amina Bwana.
akaingia ndani yake.
Hiyo ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Alijinyonga kabla ya kujazwa Roho Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Yesu katika umbo jingine.
Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amina Bwana.
Akiingia ndani ya mtu.
Amen.
Kwa hiyo kujiunga na kanisa hakukuingizi mbinguni.
Amina, hiyo ni kweli.
Lazima umfikie Yesu Kristo.
Amen.
Yeye ndiye njia ya kwenda mbinguni.
Amina Bwana.
Na tunaposema Yesu hatuzungumzii yule mzungu aliyeishi nchi ya Uyahudi miaka 2000 iliyopita.
Amen. Amen.
Hapana.
Akaponya wagonjwa.
Amen.
Hatuzungumzii yule mzungu.
Amen.
Ondoa hayo mawazo.
Amina.
Yesu ni neno.
Amina. Hiyo ni kweli. Amen.
Yesu ni neno, msikilizaji.
Amina.
Amen.
Yesu ni neno.
Amina.
Wengi wanasema nampenda Yesu, anakataa neno.
Amina.
Wewe upendi Yesu.
Hiyo ni kweli.
Sababu Yesu ni neno.
Amina.
Biblia ilisema hapo mwanzo Naye neno alikuwa kwa Mungu.
kulikuwako neno. Amen. Amina.
Naye neno alikuwa Mungu.
Amina.
Naye neno akafanyika mwili.
Amina Bwana.
Akakaa kwetu.
Amina. Hiyo ni kweli.
Yesu ni neno.
Amina Bwana.
Unapokataa neno umekataa Yesu.
Amina.
Unapoamini neno umeamini Yesu.
Amen.
Unapopata neno umepata Yesu.
Amina Bwana.
Tafuta kanisa ambalo litakuhubiria neno. bila kupatana.
Amina Bwana. Amen.
Bila kukuhurumia.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina Bwana.
Kwa hiyo Yesu ndiye njia.
Amina.
Na Yesu ni neno.
Amina.
Kwa neno ndiyo njia ya mbinguni.
Amina Bwana. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuna njia ya shortcut mbinguni.
Hiyo ni kweli.
Hautafika mbinguni kwa mawazo ya dhehebu lako, kwa mawazo ya askofu, kwa mawazo ya mchungaji fulani.
Hapana. Hapana. Hapana.
Utafika mbinguni kwa neno.
Amina. Hiyo ni kweli.
Nje ya neno hakuna mbingu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Tuongee kwa herufi kubwa.
Amen.
Amen.
Na wasikilizaji wasikie vizuri.
Amina Bwana.
Njia ya mbinguni si mwanadamu.
Amen. Amina.
Si kanisa.
Amina.
Si dhehebu.
Amina.
Yesu Kristo.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni kumkubali Yesu Kristo.
Amina.
Kama mwokozi wako.
Amina.
Amina.
Amen.
Sasa unaingiaje kwenye njia hii?
Amina.
Tuanzie hapa.
Amen.
Kuna kanuni.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kuna kanuni ya kuingia kwenye njia hii.
Amina. Asante Bwana.
Matendo 2:38.
Amen.
Niishie hapo msikilizaji.
Amen.
Matendo 2:38.
Amen.
Ndivyo unavyoingia kwenye hiyo njia.
Amen.
Soma ndugu.
Okay, nitasoma.
Anzia 37.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao.
Amen.
Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Amen. Amina.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Hawa watu wanataka kuokoka.
Amen.
Amina.
Wanataka kuingia kwenye hii njia Yesu anasema.
Amen.
Wanamuuliza Petro,
Amina.
Amen.
wafanyeje?
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ili wampate huyu Yesu.
Amen.
Wafanyeje aingie ndani yao?
Amina.
Petro akawaambia.
Amina.
Tubuni
Amina.
Jambo la kwanza alilowaambia ni watubu.
mkabatizwe. Amen.
Amina.
Wao wenyewe.
Amina.
Amina.
Hakuna sala za toba kwenye maandiko.
Ni kweli, hiyo ni kweli.
Walitubu wenyewe.
Amen.
Amina.
Soma tena hapo. Petro akawaambia hiyo ni kauli ya kutenda mwenyewe.
Tubuni. Amen.
Amina.
Walitubu dhambi zao wao wenyewe.
Amina.
Amina.
Hiyo ni kweli.
Hakuna mahali kwenye Biblia nzima walikoongozwa sala za toba.
Hiyo ni kweli.
Hii si Biblia.
Amina.
Amen.
Amen.
Ni mafundisho ya wanadamu.
Amina.
Wanasema oh, mwenye dhambi Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi. Ni kweli Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi, lakini anasikia toba ya mwenye dhambi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Alisikia watu 3,000 hapa walipotubu wenyewe akawasamehe dhambi zao.
Amen. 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 Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tubuni
Amen. Mkabatizwe kila mmoja.
Amina.
Mkabatizwe. Hatua ya kwanza ili uingie kwenye njia hii.
Amina.
Biblia inasema lazima utubu.
Amina.
Wewe mwenyewe.
Amina.
Wewe ndio unajua umelewa, wewe ndio unajua umeiba, wewe ndio unajua umefanya nini.
Amina. Amina. Hiyo ni kweli.
Mungu anataka utubie hayo uliyofanya.
Amen.
Utubie hayo uliyotenda.
Amina.
Wewe ndio unayeyajua, yatubu hayo kwa Mungu
Amen.
Amina.
wako.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Baada ya kutubu, Petro akawaambia mkabatizwe.
Amen. Amina. Hiyo ni kweli.
Amina.
Sawa.
Amen.
Kwa hatua ya pili baada ya toba ndio tunaangalia namna ya kuingia kwenye hiyo njia.
Amina. Amina. Ndio.
Na njia ni Yesu Kristo.
Amen.
Namna ya kumpata Yesu.
Amina.
Kibibilia.
Amina.
Si kulingana na kanisa lako.
Hapana.
Msikilizaji, si kulingana na kanisa lako.
La. Amina.
Kulingana na neno la Mungu.
Amen.
Tubuni mkabatizwe.
Amina.
Kila mmoja.
Amen.
Amina.
Kwa jina gani?
Kwa jina lake Yesu Kristo.
Amina.
Mpate ondoleo la dhambi zenu.
Amina.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Kumbe ubatizo una jina.
Amina.
Unalopaswa litumike kubatizwa.
Amina.
Katika Biblia hakuna mtu msikilizaji aliyewahi kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Kwenye Biblia nzima.
Hiyo ni kweli.
Hayuko.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na nilitangaza ukimpata msikilizaji, takupa hati ya nyumba yangu.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa nabii wa uongo.
Amen.
Amina. Hiyo ni kweli.
Hakuna hata mtu mmoja kwenye Biblia nzima
Amen.
Amina.
aliyewahi kubatizwa kwa jina la Baba
Amina.
Amen.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Kila mtu katika Biblia alibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Hilo ndio jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Amina. Hiyo ni kweli.
Hakuna baba asiye na jina.
Amen.
Kama Mungu naye ni Baba, inabidi tujue jina lake ni nani.
Amen.
Na jina lake anaitwa Bwana Yesu Kristo. Kwa Petro akawaambia tubuni,
Amina, Bwana.
Amina.
mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mpate ondoleo la dhambi.
Amina.
Ni jina la Yesu linaloondoa dhambi.
Amina. Hiyo ni kweli.
Baba iondoi.
Amen.
Mwana iondoi.
Amen. Amina.
Kwa ili dhambi ulizotubia ziondoke, zinahitaji jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina, Amen.
Amen.
Unapobatizwa, unapokubatiza katika jina la Yesu Kristo, dhambi zote ulizowahi kufanya zinafutwa.
Amina. Amina. Hiyo ni kweli.
Hapo anasema mtapokea.
Okay, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Amen.
Nanyi mtapokea kipawa cha Ndipo Roho Mtakatifu ataingia.
Roho Mtakatifu. Amen. Amina.
Na Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe.
Amina. Hiyo ni kweli.
Katika umbo la Roho.
Amina.
Amen.
Mungu akubariki msikilizaji.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kanisa la Waaminio wa Ujumbe wa Malaki 4:5-6 lililoko Mkundi, Morogoro, Tanzania, wanayo furaha kubwa kukukaribisha kwenye ibada zao za ajabu zenye uwepo mkuu wa Mungu, uponyaji, wokovu, miujiza, ishara na maajabu zilizofungua wengi. Ratiba za ibada ni kama ifuatavyo: Jumapili saa 3 kamili hadi saa 8 kamili mchana ibada. Jumatano saa 10 kamili hadi saa 12 kamili jioni mafundisho, na Ijumaa saa 2 kamili hadi saa 8 kamili usiku mkesha.
Kufika kanisani, panda magari ya Mkundi, shuka kwa Lung'wawa, halafu uliza kanisa la waaminio wa ujumbe lililoko kwa Godi Mkondya, na ukifika utaona bango letu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676 76 97 69, 0679 76 97 69 au 0763 555 844, 0763 555 844. Ewe mwenye dhambi, mgonjwa, kutana na Yesu Kristo live. Ameponya wengi. Yote yawezekana kwake yeye aaminiye.